Vuta picha, tayari 20,000 imepotea kuyafikia matibabu. Sina hakika sana utabaki na kiasi gani baada ya kuyapata matibabu hapo hospitalini. Sasa ujenzi wa hospitali ya wilaya kupitia fedha za tozo unafanyika. Matarajio ya wengi ni kuona namna makato ya simu yanavyonufaisha wananchi. Hakika Wanamkinga wana ushuhuda unaogusa maisha yao juu ya hili.
Mwanzoni ni 10,000 kuanzia hapa mpaka ufike Tanga mjini 10,000. Umeshafika Ngamiani hapo 10,000. Alafu unapewa tena karatasi uende Bombo. 10,000 hiyo imeshakufikisha kule, bado hujarudi huko nyumbani. Ni shida vile vile, usubirie michango ya ndugu, upatiwe nauli, unateseka. Umebahatika, umepewa kitanda, haukubahatika, umepewa vidonge, unaanza sasa kuhanyanya, 10,000 imeisha, nitarudi na nini? Lakini hapa mpaka kwetu kijiji cha Sonjo kwanza mpaka hapa 2,000 cha kufikisha.
Kutokana na distance hii na huu umbali, kwa kuna vifo vingi vya kina mama vikitokea, hata na wagonjwa wengine wa mangiri na nini wengi kwa vifo vikitokea kutokana na ule umbali.
Kutakuwa na huduma mbalimbali za kibingwa, huduma za mifupa, huduma za upasuaji wa kibingwa mkubwa, huduma wa madaktari bingwa wa kina mama na watoto. Sio hivyo tu, itatupunguzia msongamano katika hospitali zetu. Hospitali zetu nyingi ambazo tumekuwa tukipokea rufaa kutoka kwenye zahanati mbalimbali ni vituo vya afya. Kwa hiyo unakuta wananchi wanakuwa wamesongamana wengi tofauti na uwezo ambao vituo vyetu vya afya vinaweza kuhimidi kuwahudumia wale wananchi. Na tunajua pia katika mojawapo ya hatua za kujizuia na Uviko 19 ni kupunguza misongamano. Kwa pia hii itatusaidia katika hatua za kupambana na hili janga la Uviko 19 tukipunguza misongamano katika vituo vyetu vya afya.
Mama yuko kazini.